Kawaida ndani ya Wabantu TV ndiko mahala pekee ambapo unaweza kupata habari na matukio mbalimbali kama za kimichezo, burudani. Cha kufanya ni kusubscribe channel yetu.
Ndoto ya Mbwana Samatta ya kuwa mchezaji wa kwanza wa Tanzania kucheza michuano ya UEFA inaweza isitimie leo. Mshambuliaji na nahodha wa timu ya taifa ya Tanzania Taifa Stars kupitia klabu yake ya Genk ya Ubelgiji amefanikiwa kutinga hatua ya makundi, lakini jambo la kusikitisha ni kuwa Samatta anaweza kukosa mchezo huo kutokana na majeraha aliyopata Jumapili Septemba 8 wakati alipokuwa akiongoza Tanzania kwenye mchezo dhidi ya Burundi wa kufuzu makundi ya kusaka tiketi ya kucheza Kombe la Dunia mwaka 2022. Japo Samatta alipata majeraha hayo, Tanzania ilishinda mchezo huo kwa mikwaju ya penalty. Kupitia ukurasa wake wa Instagram, Samatta amesema hakupata majeraha makubwa, japo ametakiwa kukaa nje ya uwanja kwa muda, na hata hivyo hakubainisha ni kwa muda gani atasalia nje ya uwanja. Ijumaa wiki iliyopita KRC Genk iliingia uwanjani dhidi ya Charleroi kwenye ligi ya Ubelgiji, huku Samatta akiwa hayupo kikosini wala kwenye benchi la akiba, na timu hiyo ilipoteza mchezo huo kwa kufungwa magoli 2-1. Taarifa rasmi ya majina ya wachezaji watakaocheza katika mchezo huo wa leo usiku bado haijatolewa, na itakapotolewa tu ndio tutajua kama Samatta atashuka dimbani leo au atasubiri mchezo ujao, na ndipo tutamuona mchezaji huyo ndani ya UEFA Champions League.
Kwa stori mbalimbali za wasanii na wachezaji utakuwa nami Chuchu Mshamu. Tafadhali subscribe YouTube channel yetu ya Wabantu TV, usikubali kupitwa.